Kulingana na mhudumu Mary Kamene aliyepata mwili huo, mwenda zake alifika katika klabu hiyo mwendo wa saa 5 usiku na kuondoka wakati klabu hiyo ilikuwa ikifungwa.
Huyu kidogo hatujui alitoka wapi, lakini anajulikana na hana shida na mtu.
Mhudumu huyo anadai kuwa alimpata afisa huyo nje ya klabu akionekana kuwa na maumivu na kulazimika kuomba usaidizi kutoka kwa wapita njia.
Tumeona leo hajawahi fanyika hapa. Ni kama huyu labda alikuwa na kama ugonjwa ya pressure akakuja akachanganya na hii kitu, hii pombe, kwa sababu hakuna hii Bombolulu hapo tunaishi na amani, hatuna nini, hatujawahi ona hizo maneno kama hizo. Lakini leo tumeamka asubuhi tumeshangaa na huyu, labda kama alikuwa na pressure yake akakuja akichanganya na hii, haiendi, kwa sababu kama mtu ambaye tukasema ati alikuwa amewawa ama amenyongwa, tukiona dalili.
Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kisauni Julius Kiragu, polisi wanachunguza chanzo cha kifo hicho ikizingatiwa kuwa hakuna dalili zozote za majeraha mwilini.
At the moment hatuwezi kuambia kama kuna foul play. Maybe postmortem ndio itatuambia ukweli wa maneno. At the moment hatuwezi, lakini hakuwa na any physical mark. Lakini postmortem itatuambia kama kulikuwa na any foul play.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya Mombasa. Hadi kifo chake, mwenda zake alikuwa akishikilia wadhifa wa afisa msimamizi katika kituo cha polisi cha Mjambere. Robi Omondi, K24, saa 1.